Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni. Tunafahamu kwamba bwana hapa Tanzania nguvu kubwa sana ya wasanii ipo katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile wasanii wetu hapa Bongo wanajitahidi sana sasa hivi na wenyewe nao pia wasiwe nyuma, waweze kwenda sambamba na wasanii wenzao kutoka Nigeria, kwa sababu Nigeria bwana wameshateka soko la kimataifa. Nikisema soko la kimataifa nazungumzia Marekani moja kwa moja, sehemu ambayo ndio inayoonekana iko very advanced zaidi kwenye mambo ya music na entertainment kwa ujumla. So wa Nigeria wanafanya vizuri sana Marekani. So Watanzania nao pia wanajitahidi wapate nafasi ya kupenya kwenda kiulaini kabisa huko Marekani na wenyewe nao pia wafanye vizuri. Umeona bwana? Sasa hili limedhihirishwa kutokana na kitendo ambacho Diamond amekifanya au nafasi adhimu ambayo Platnumz ameipata kule Marekani bwana. Hawa wakina Diamond na Rayvanny wameshajaribu sana kununua mabillboard, yale mabango ya New York Times Square pale na sehemu nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kutangaza nyimbo zao. Lakini sasa hivi wameona kabisa kwamba kwa hiyo mbinu ambayo wameitumia zaidi ya miaka 4 sasa hivi haina manufaa yoyote, mziki wao haujapenya kabisa kule Marekani. Hivyo basi wameamua watumie social media za kule Marekani. Kwa hiyo Diamond ameamua kutumia social media platforms za Marekani ili aweze kupenya kiulaini kwenda nchini humo. Umeona bwana, mziki wake uweze kutangazika kiurahisi zaidi huko Marekani. So kule Marekani bwana, kuna baadhi ya page za social media kama vile Instagram ambazo zina nguvu sana. Kama hapa Bongo, baadhi ya page hapa Bongo tunazijua kabisa kwamba kuna page fulani bwana, msanii akipostiwa pale unajua kabisa hilo jambo limeenda. Kwa hiyo hata Marekani pia ni the same thing. Sasa kuna page inafahamika kwa jina la The Shade Room ya Marekani huko. Ni ukurasa wa Instagram una follower milioni 29. Sijui unanielewa vizuri nikisema hivyo. Tunajua kabisa hapa page za udaku hapa Bongo ambayo ina follower wengi zaidi ni milioni 4-5. Umeona? Page za udaku hapa Tanzania ambazo zina follower wengi hawazidi milioni 5. Lakini hii hapa bwana ni page ya udaku huko Marekani ina follower milioni 29 mzee. Sio kitu kidogo. Sasa hii page amepostiwa Diamond siku ya leo, na ni kitu ambacho kimefanya watu washangae kwamba katika maudaku yote ambayo yana trend huko Marekani waje waposti video ya Diamond. Watu wanajiuliza kwamba hiki sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi, na hawa nao pia wako kibiashara zaidi. Kwa hiyo mpaka wewe unapostiwa pale ujue kabisa kwamba lazima utakuwa umewalipa. Kwa hiyo watu wameshaelewa moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz bwana kupostiwa katika page kubwa yenye follower milioni 29 ya Kimarekani ya udaku inayofahamika kwa jina la The Shade Room. Watu wameshaelewa kabisa moja kwa moja bwana, hii ni mchongo wa pesa. Umeona bwana, yani Diamond amelipia kwa ajili ya kupenyeza mziki wake kimataifa zaidi. So amepostiwa pale kwa malipo ya fedha nyingi tu, na hilo ndo kitu ambacho watu wamesanuka, na peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapo kuna mtu amesema bwana, moja kati ya peji kubwa za umbea duniani The Shade Room wameposti video kutoka kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz kwenye peji yao yenye follow milioni 29. Bado kidogo tu tunaenda Grammy. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, peji ya habari Marekani huko The Shade Room yakoshwa na sini kutoka kwenye video ya mziki ya Diamond Platnumz ya mapozi aliyofanya na Jay Melody pamoja na Byser. Peji hiyo inafahamika kwa jina la The Shade Room wameposti kipande cha video na kuandika kwamba wanawake, mwanaume afanye nini ili umfanyie vitu kama hivi. Umeona, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Diamond Platnumz, mapozi ya Diamond Platnumz imepostiwa kwenye ukurasa wa page ya kubwa ya burudani nchini Marekani inayofahamika kwa jina la The Shade Room. Page hiyo imechapisha habari hiyo iliyokuwa na caption inayosomeka kwamba ladies, Diamond Platnumz is trying to figure out what do men have to do to get this kind of treatment. You all have any suggestion? Imeuliza hivyo kwamba je, wanawake, Diamond anauliza ni kipi ambacho kinatakiwa mwanaume afanye ili afanyiwe vitendo kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wameelewa kabisa kwamba Diamond kupostiwa The Shade Room ni amelipia, na hiyo yote ni kwa ajili tu ya kuhangaika ili tuweze kupenya katika soko la mziki la huko Marekani. Je, unaizungumziaje hiyo move ambayo Diamond ameifanya?
Unahisi kwamba inaweza katupeleka kule ambapo tunapotarajia na sisi pia tukawa kama Nigeria wanavyofanya kuwa nominated siku hizi mpaka kwenye matunzo ya Grammy na kushinda sometime? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.